Ya, katika harakati za kutafuta maisha kila mtu anakuwa na matukio na mikasa ambayo anakutana nayo. Na katika mikasa hiyo upimwaji ni mgumu sana kupima kwamba ipi ni nzito, ipi ni ngumu, ila kila mtu anakutana na moment tofauti kwa wakati tofauti. Sasa mwanadada hapa ana mkasa ambao anataka kushare na sisi, mkasa ambao unasikitisha. Sijajua wewe itakuchukuaje hisia, lakini kwa upande wangu imenisikitisha sana. Mambo vipi dada?
Poa.
Tulikuwa napiga story hapa, uliniambia kisa kilichokupata hicho kuhusiana na baba. Ilikuwaje? Labda unaweza ukashare na Watanzania.
Mimi kuna siku nilikuwa nimekaa sehemu zangu za kujidai. Nimekaa, nimetulia. Unajua sasa hivi joto kali, ndugu mtangazaji.
Ndio.
Na jua kali sana. Kwa unafika tu labda mtu na kera chako, unasema ngoja nikatulie sehemu nzuri nzuri na mimi nipooze koo, maisha mengine yaendelee.
Nipoze.
Kweli namshukuru Mungu, nilitoka siku hiyo, nikaenda nikakaa hiyo sehemu. Nilivyokaa, nashukuru nilipendeza kama unavyoniona mimi mtoto mzuri najikubali sana.
Nakuelewa, nakuelewa.
Akatokea tu PDG mmoja hivi akawa amenielewa. Mzee fulani akawa amenielewa. Ni naweza nikasema sio mkaka, sio mbaba, sio mbabu, ila naweza nikasema yule alikuwa ni kaka mkubwa. Mkaka mkubwa nikisema ni mkaka ambaye wa makamu.
Kijana fulani hivi ambaye anaelekea kwenye utu uzima.
Ni kijana fulani ambaye anaelekea kwenye mzee wa makamu. Kwenye 40 50 huko. Kweli akawa amenielewa, akaniambia mimi nimekuelewa, nimekupenda. Je, naweza nikachili na wewe? Nikamwambia ndio, haina shida. Basi kutokana na mimi maisha yangu ninavyoishi, mimi ndo mpambanaji, mimi ndo baba, mimi ndo kaka, mimi ndo dada, mimi ndo kila kitu. Nipambane ili niishi na vitu vyangu vifanyeje vingine viendelee.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona haina shida. Ngoja niende, sipige kapula hela teke. Kweli nikaenda, tukafanya hayo mambo yetu ya kiutu uzima, mzee alienjoy, alifurahia. Basi mwisho wa siku tukapeana namba za simu kwamba tutaendelea fanyeje?
Tafutana.
Kutafutana na kuwasiliana kwa vitu vingine. Basi mimi nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani, kakaa. Sasa siku hiyo nashangaa, nimekaa siku ya pili yake napigiwa simu. Nipigiwa simu nauliza mwenzangu nani, naona namba ngeni.
Ulipigiwa na namba gani?
Sasa sinaga kawaida, afu mimi sinaga kawaida kupokea namba ngeni.
Ndio.
Nikasema hii namba ngeni ni nani? Hebu ngoja kwanza nijaribu kufanyaje? Kuisikiliza. Akapiga mara kwanza, sikupokea, mara pili, sikupokea. Mara tatu nikasema ngoja tu nipokee. Alipopokea, halo halo, habari nzuri. Tena akataja kabisa na jina langu. Sasa mbona kama mtu ehe, hawa ananijua huyu ni nani?
Mbona kama ananijua sana?
Akanielekeza, akaambia mimi ni moja mbili tatu au fulani, rafiki yangu mtu fulani unamfahamu huyo. Nikasema, sasa hakuna nikapoteza, nikataka asijue chochote kinachoendelea.
Yeah.
Najua hata kama unajua kitu jifanye hujui. Nikasema namfahamu, ulikuwa una shida gani? Au umekosea namba? Akasema sijakosea namba, wewe si fulani. Rafiki yangu ulikuwa moja mbili tatu. Nikamwambia ndio. Bwana ameniambia wewe mtoto wewe uko vizuri sana. Akaanza kutema mawe yake pale. Nika namsikiliza. Akawa anaendelea kuongea. Sasa unajua na mtu anaongea kile kitu ambacho wakati mwingine unasema mbona kama ananijua kweli?
Yeah.
Mbona ananigusa ananiongelea? Ikabidi nyamaze kimya nimsikilize. Ambaye mtoto mtamu sana. Mtoto wewe unaonekana unajua mambo. Mimi nikasema wewe sio kama anazungumza ukashaambiwa. Na mimi ukizingatia kule anavyoongea vitu kweli, na kule mtu nilitoka naye na kule alinjoy alifurahia.
Vipo.
Lakini sipokujua kwamba kumbe hao ndio wale wazee wa mjini unawafanya naye hivi afu anaenda kumwambia mwenzake. Nikasema basi sawa, tukapeana promise kwamba wapi tukutane, tukakutane muda gani. Basi tukakubaliana, nikamwambia muda fulani kesho kama una muda au hata leo mida jioni jioni kuna jua linapenda kupoa poa saa 10 10 tukutane sehemu fulani. Mimi nikamwambia sawa, sio mbali. Akasema hapana, utachagua tu sehemu nzuri afu utaniambia, ila ni saa 10. Nikamwambia kweli eh. Kweli mimi nikajiandaa ndugu mtangazaji na maisha yangu ya upambanaji. Nikajiandaa, nikavaa mtoto mzuri, nikapendeza vizuri, nilijikwatoa, nilikaa nakumbuka kama dakika 10 kwenye kioo.
Unajibrand.
Najibrand eh. Basi na ule ukafika. Nikaenda. Umefika? Nikamwambia ndio. Unajua wenzetu, yani wenzetu hao wenye pesa zao, matajiri, wenye uwezo wale washua kabisa, madingi.
Matajiri.
Kafika ndani kwanza kwanza nikafika hiyo sehemu, nikakutana soko bonge la gari Gari zuri, yani ni mzee fulani ana maisha mazuri, yani uko vizuri kwa kweli, sio siri, uko vizuri.
Yaani kwa kumtazama tu unajua huyu ni mshua.
Eh, yani unamwona kabisa hapa kweli hata ukiwa nao unaonekana kwamba you are classic, uko na mtu classic. Afika, umefika, karibu. Nikamwambia asante. Kweli akanipatia vinywaji. Yaani kwanza tuingia katika gari yake kwa sababu kwa sehemu ambapo tulikutana alikuwa na gari lake. Sasa mimi sijua na shanga shanga gari yenyewe ndio ile. Kuingia huko ndani. Nikasema maisha si ndio haya.
Kama huko hoteli fulani hivi, chumba fulani kasi.
Yaani kama vile niko kama vile mimi niko hotelini. Nikasema mbona maisha mazuri, baba anaonekana ana pesa huyu. Moyoni sasa nasema na moyo wangu. Nikasema Mungu wangu asante.
Kasema hapo napiga kibunda.
Tukapiga piga vinywaji pale ndani, gari inatembea lakini vitu vingine ndani vinaendelea.
Inaendelea.
Sikutaka kumuonesha kwamba mimi ni mwanamke wa namna gani. Unajua mwanamke mwingine unakuta anaweza kumbebisha hivyo, mimi sikutaka hata kumshikashika kwa sababu najua si niko naye. Nishajua kitu ambacho tunachoenda kufanya.
Tunachotaka.
Ya kwa nini niwe na haraka naye? Alafu watu wa namna ile hawatakiwi uwe na haraka nao, haswa watu wakishua, watu wenye pesa pesa watakagi haraka. Tukafika paka nyumbani. Geti likafunguliwa. Tukaingia ndani. Tulivyoingia, shughuli ikaanza. Tulivyoingia ndani, ndugu mtangazaji, mimi tena mtoto wa kike nikaanza kujisaulisha. Nikasaula, nikajiweka katika position nzuri. Sina jiamini. Najiamini mimi na kazi yangu, siogopi.
Na yule ashapata habari kwamba wewe ni mtu fulani hivi.
Na yule kashapata habari kwamba mimi ni mtu namna gani, kwa hiyo lazima nimuoneshe matashtiti, nimuoneshe kwamba mimi ya mambo nayaweza kweli kama vile alivyosikia.
Naweza.
Sikutaka nimtoe katika mudi ambao kama vile alivyosikia aone kama mbona alivyosikia na ninavyoona ni tofauti.
Na hivi tofauti.
Yes. Basi tukaingia ndani, nikaanza kumshikashika, makisi, mabusu, mahabati, ndugu mtangazaji, kama unavyoelewa ndugu yangu. Shughuli ikafika sasa, wakati ukafika sasa wa kwenda kufanyaje?
Fanya tendo lenyewe.
Kufanya lile tendo, yani kufanya kitu husika ambacho kinachohitajika kilichonipeleka nikifanya. Huku na huku.
Hapo ni ndani ya gari hiyo?
Tulishuka tukaenda nyumbani.
Ah, okay.
Yeah. Kwa tulivyoshuka, yes. Yes, nakumbuka hivi. Memory yangu nafanya kazi. Ni jambo zito nilikutana nalo, ndio maana kama vile anakuwa makwama anajisikia vibaya. Lakini nitafanya ni moja utafutaji, changamoto. Kwa hiyo katika hatua sasa ya kufika, mimi si nikashavua kila kitu, kwa hiyo niko free. Yeye kama amevua huku bado huku. Sasa nikaa kama vile najibebisha nimvuevua, akaniambia usiwe na haraka mtoto wa kike. Kuwa mpole, kuwa mtaratibu. Mimi tena sawa. Lakini mimi haraka yangu huku.
Hataki. Hataki yeye kuvua.
Yeye hataki kuvua kwa haraka hivyo, ananiambia usiwe na haraka, si bado tupo baby, kuna una shida gani? Nikamwambia sawa. Basi nikaa nampetipeti kifuani, namfanyia mahabati, mijihabati, huku na huku, hapa na pale. Mwisho wa siku ikawaje? Wakati wake ukafika wa kuingia huku. Lakini alichoniambia mimi kitu kimoja. Sikiliza nikwambie, wewe umefika hapa, mimi sitaki nikufaka.